Yes, bwana, inakuwaje? Karibu sana kwa wewe ambaye kwanza unaitazama channel ya PM Online kubwa zaidi. Nikwambie tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Kama kawaida, nimekuwa ni mtu mmoja kati ya wale wote ambao wamekuwa wakihakikisha wanakusogezea updates zote ambazo zinahusiana na tetesi mbalimbali za sajili ambazo zinaendelea kote Afrika. So by the way, kitu ambacho kina trendi kwa sasa ni pamoja na usajili wa Jonathan Sowah ambaye ameweza kutua pale Msimbazi, na taarifa au vyanzo vya kuaminika vimeniambia kwamba suala la Jonathan Sowah kuweza kutua Msimbazi, basi kuna maombi marefu sana ambayo yameweza kufanyika na Mohamed Dewji kwenda kwa waziri wa fedha Dr. Mwigulu Nchemba kuhakikisha anaweza kumpata, na hawa wameweza kufanya biashara ambayo ni ya kumwachia kutokana na kile ambacho amekuwa kikifanya kwa Singida Black Stars, lakini pia uhusiano ambao Mo Dewji amekuwa nao na Singida tangu kipindi hicho. Na nikukumbushe tu kwamba kwenye uzinduzi wa uwanja wao ambao uliitwa Airtel Stadium ambao ni wa Singida Black Stars, Mo Dewji naye pia alihusika kwenye kutoa kiasi fulani cha fedha kuhakikisha uwanja ule unakamilika. So moja kati ya fadhila ambazo wameweza kulipwa ikiwa ni sehemu ya majadiliano ambayo wameweza kuyafanya ni pamoja na kuona bora warejeshe fadhila kwenye kile ambacho amekuwa kikifanya kwa upande wa Simba Sports Club, na ndio makubaliano ambavyo yameweza kuenda, na tayari Jonathan Sowah ni swala la muda tu kuweza kutambulishwa rasmi kunako kikosi cha Simba, lakini hadi sasa tayari kila kitu kimeshakamilika. Makubaliano ya Jonathan Sowah na Simba yamekwisha kukamilika na kila kitu kimeenda vizuri. Jambo lingine ambalo linazunguka ni kuhusiana na tetesi za sajili ambazo zinamhusu Feisal Salum Felasufi Feitoto Zanzibar Finest ambaye amekuwa akihusishwa na vilabu hivi vikubwa vya Kariakoo, nikiwa namaanisha Simba pamoja na Yanga. Kwa upande wa Yanga tayari Ali Shaban Kamwe aliweza kutoa taarifa akiwa anafanyiwa mahojiano na moja ya kituo cha habari na kusema kwamba Feitoto msimu huu wananchi wasiweze kumtegemea kwa kuwa tayari wamekwisha kufunga lile dirisha lao la usajili. Kitu ambacho anakifanya kwa sasa ni kuhakikisha wananchi, lakini pia kuhakikisha wanasoka wana enjoy tambulisho zao ambazo wamekuwa wakizifanya kwa kipindi fulani hivi kirefu. Ubunifu mwingi wamekuwa wakiuwekeza huko, lakini pia kuhakikisha pia zile sajili kuna namna pia zinaongeza kitu kupitia mitandao yao ya kijamii. Kwa hiyo kwa upande wa wananchi tayari wamekwisha kujitoa na wanasubiria kuelekea msimu ujao, basi kutakuwa kuna namna, kwa kuwa pia Feisal Salum ameweza kugoma kuongeza mkataba mpya na waajiri wake wa sasa Azam FC ambao walikuwa wanatamani aweze kuongeza kandarasi nyingine kuendelea kuitumikia klabu hiyo, kitu ambacho ameweza kukataa na kusema kwamba anataka utumikie mkataba wake mpaka ukimalizika, ndipo ambapo ataamua ni suala gani ambalo linapaswa au litaweza kuendelea. Sasa kwa upande wa Simba ambao kwa sasa hivi habari zimekuwa ni nyingi sana kwamba tayari wamekwisha kukamilisha dili lake na kila kitu kimeenda vizuri, kwamba ni suala la muda tu, yani Feisal amekwisha kukubali, ni suala la Simba kuweza kuingiza fedha kwa upande wake na jambo lingine au mambo mengine yaweze kuendelea. Sasa mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano kwa upande wa Azam, na huyu si mwingine ni Zakaria Thabiti Zaka za Kazi, anaitwa Google, mmoja kati ya watu ambao wamekuwa na historia kubwa sana, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao wanafahamu vitu vingi mno kuhusiana na soka, lakini pia historia ya vitu kadha wa kadha ambavyo vimewahi kutokea ulimwenguni, kitu ambacho ameweza kukifunguka Zaka za Kazi wakati anafanyiwa interview na kipindi cha Crown Media. Ameweza kusema kwamba kuna kipengele ambacho kimewekwa na hichi kipengele ndo kile ambacho kimekuwa kikizungumzwa mara nyingi mno na wadau mbalimbali kuhusiana na bilioni 1 ambayo Yanga waliweza kuiweka kwenye mkataba wa Feisal Salum kwamba akiuzwa kuelekea Simba basi Kipengele hicho kinapaswa kuweza kutimizwa na Yanga kuweza kulipwa bilioni 1, kitu ambacho Zaka za Kazi pia ameweza kugusia na kusema kwamba kipengele hicho kipo na hakuna timu yoyote ambayo imekwisha kuwasilisha ofa ya kutaka kuweza kukilipa kipengele hicho, kwani Simba haina uwezo wa kuweza kutoa fedha ndefu kiasi cha kuwafanya Azam waweze kutoa bilioni 1 wailipe Yanga kisha watoe fedha nyingine ambayo itasalia ndio iwe fedha yao ya usajili. Kwa hiyo kama kuna timu ambayo inataka imsajili Feisal hasa Simba, basi inapaswa kuweza kulipa zaidi ya bilioni 2.5 ili bilioni 1 iende kwa Yanga kisha bilioni 1.5 nyingine wabaki nayo matajiri wa Azam, kitu ambacho kimekuwa ni kigumu kweli kweli, kitu ambacho pia Zaka ameweza kutolea mfano, yani timu kama Simba ambayo imenunuliwa asilimia 49 ya hisa zake kwa shilingi bilioni 20 haiwezi kuweza kumsajili mchezaji huyo ambaye hizo fedha ni magari mawili tu ya Azam, yani zile bilioni 20 ni magari mawili tu ambayo Azam ndo anayatumia kwa sasa hivi, kitu ambacho kimekuwa ni kigumu kweli kweli. Kwa hiyo kuna jambo nzito ambalo limekaa hapo kuonyesha kwamba kuna ugumu mzito mno wa kuweza kumuona Fela Sufi akiweza kutua pale Msimbazi. Ni swala la tetesi na maneno tu ya kuzimazima, mambo mengine yaweze kuendelea, lakini haitotokea kwa Feisal Salum kuweza kutua pale Msimbazi kwa msimu huu, labda kama itaweza kufanyika kwa msimu mwingine huko kwa watu kuweza kukubaliana ama vipi, lakini nje na hapo basi ni tofauti. Nikusomee nukuu za kile ambacho ameweza kukisema. Huwa nacheka kwa dharau nikiona maandiko ya uchambuzi kuhusu Feisal Salum. Kiufupi, hakuna ukweli hata mmoja katika mengi yanayosemwa na kuandikwa kuhusu Feisal. Kwanza ni waibie siri, hakuna hata timu iliyotuma request kwetu ya kumtaka Feisal na hakuna anayejua lolote juu ya mchezaji. Huu ni wakati wa vijana kutafuta wafuatiliaji wa mtandaoni na kuona kama akimposti Feisal watu wengi watasoma. Hiyo ni repost ya kwanza ya kile ambacho ameweza kukizungumza. So ameweza kuzungumza vitu vingi sana kuhusiana na jambo hili hapa, kiasi cha kufanya pia watu washindwe kuelewa kuna nini tena leo, mbona kama ameweza kuamua. Akazungumza pia akasema Azam hairidhishi au hairidhii na haizungumzi yoyote kuhusu Feisal na hatuwezi kuzuia watu kuzungumza na kambi ya Feisal mwenyewe, ila Azam kigundua kuna kitu kama hicho bila mashaka na tutachukua hatua kali sana. Kwa hiyo kama kuna timu yoyote ambayo imekuwa ikifanya mazungumzo ya siri, imekuwa ikihakikisha inamrubuni au inamhadaa Feisal Salum, basi kuna mazito ambayo yataweza kutokea huko baadaye. Mwingine akasema pia Zaka za Kazi, ni nukuu, Azam haiwezi kumuuza Feisal kwenda Simba sababu Simba hiyo pesa hawana. Labda nikuambie mkataba wa Feisal una kipengele kama atauzwa kwenda Simba basi Yanga itabidi alipwe bilioni 1. Yaani kwenye mkataba imetaja kabisa Simba. Sasa Simba atatoa shingapi ili Azam imlipe Yanga bilioni 1 na Azam ibakiwe na hela? Ndio maana nasema Simba hiyo hela hawana, labda waje na bilioni 2.5 ili Yanga apewe bilioni 1 alafu Azam abakiwe na bilioni 1.5, sababu huwezi kuilipa Yanga bilioni 1 alafu sisi tubakie na hela kidogo au tusipate hela, lazima sisi tupate hela kubwa zaidi. Biashara ya Azam na Simba juu ya Feisal haiwezi kufanyika. Yaani timu iliyonunuliwa kwa bilioni 20 unavyoona inaweza kutoa hiyo pesa? Yaani timu nzima unaipata kwa bilioni 20. Yaani bilioni 20 hapa Azam tumenunua mabasi mawili. Ndo maana hizo tetesi zipo na zitaendelea kuwepo kuwa Feisal anaenda Simba, lakini hilo haliwezi kutokea. Huyu ni mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano kwa upande wa wanalambalamba Azam FC Zaka za Kazi akiweza kufunguka makavu na kuachana wale wote ambao wamekuwa wakizusha na kuainisha na kueleza kwamba Feisal Sufi Feisal Salum kwamba anaenda pale Msimbazi. Tusubiri tuone kama kuna lolote linaweza kutokea, basi tutakutaarifu na utaweza kufahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea. Bwana, moto unaungua. It's PM Short. Till next time.